Simba imetua jana ikitokea nchini Benin ambako alipoteza kwa mabao 3-0, lakini mtu ambaye aliwafunga wekundu hao nyumbani na ugenini, watani wao Yanga wameanza hesabu kali za kumshusha msimu ujao. ASEC Mimosas ambao sasa wanaongoza kundi D la Simba wana mshambuliaji wao mmoja hatari Stephane Aziz Ki ambaye amewafunga Simba nyumbani na ugenini, ndiye mtu ambaye ameanza mazungumzo na Yanga. Mshambuliaji huyo raia wa Burkina Faso anakotokea Yacouba Songne wa Yanga wanataka kumuongeza kwa msimu ujao, wakipiga hesabu kwamba lazima wakate tiketi kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa kasi walionayo sasa kwenye ligi kuu. Hesabu za Yanga kwa Ki ambaye amefunga mabao 3 katika kombe la shirikisho zilianza hapa nyumbani baada ya kocha wao Nasreddine Nabi kuona makali yake na kuwaonyesha viongozi kwamba akisema namtaka yule. Chombo kimoja cha habari kinafahamu kwamba Nabi ambaye leo au kesho atakwenda kwa Ubelgiji kwa mapumziko mafupi, alitaka mshambuliaji huyo aangaliwe katika mchezo wa pili ambapo tayari ameshajiridhisha na ubora wake na baadhi ya mechi ya Simba. Meneja wa Sonye alianza mazungumzo na Azizi na kumuunganisha na matajiri wa Yanga GSM. Nabi anamtaka Ki kuja kusaidiana na Fiston Mayele katika safu yao ya ushambuliaji kwa msimu ujao. Nanukuu, tunaendelea na mazungumzo naye, nafikiri kila kitu kinakwenda sawa, tuache tufanye kazi, alidokeza mmoja ya viongozi wa usajili wa Yanga akidai kwamba mchezaji huyo ameonyesha mzuka sana wa kuja Tanzania. Yanga pia imewasiliana na bosi mmoja wa ASEC wakiulizia uwezekano wa kuuziwa mshambuliaji mwingine Karim Konate, lakini wakajulishwa kuwa mwisho wa msimu anauzwa nchini Uholanzi kwa pesa ndefu ambayo Yanga haiwezi kuisogelea. Konate licha ya kuwa staa muhimu ndani ya ASEC ndiye aliyepiga penalti ya kwanza katika mchezo dhidi ya Simba, lakini kipa Aishi Manula akacheza. Wakati mabosi wakijipanga hivyo, Nabi naye amempa pia kazi mshambuliaji wao Yacouba Songne ambaye yuko kwao kwa mapumziko kuhakikisha anaweka mazingira sawa ya Ki kutua ndani ya timu hiyo kwa msimu ujao, lakini amewahakikishia kwamba staa huyo anapatikana kwa gharama ya kawaida. Kwenye dirisha dogo, Yanga iliwasajili kina Salum Abubakar almaarufu kama Shua Boy, Dennis Nkane, Crispin Ngushi, Abutwalib Mshery, Ibrahim Abdallah almaarufu kama Baka na Chico Ushindi. Waliopigwa chini ni Ramadhani Kabwili, Ditram Nchimbi na Adeyum Salehe. Yanga imesaliwa na mechi 12 kumaliza msimu huu wa ligi kuu. Mikataba mipya. Mjumbe wa kamati ya usajili Yanga Hersi Said alisema wanachokiangalia sasa ni kuhakikisha timu inatoa taji la ubingwa na wanatambua na wachezaji wengi hawana mikataba, hilo haliwapi shida kwani walio kwenye mipango yao wataongeza. Na nukuu, ni kweli tuna idadi kubwa ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu na wengi ni miongoni mwa chachu ya mafanikio yetu sasa, alisema. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba hatukurupuki kuongeza watu mikataba kama unavyoona malengo yetu sasa ni taji. Hivyo kupata nafasi ya kuiwakilisha nchi tunatakiwa kuwa na mastaa ambao watatubeba kwenye michuano hiyo, alisema Hersi. Alisema kwa sasa usajili wao utazingatia wachezaji ambao hawana majeraha ya mara kwa mara ili kuendana na kasi kama watapata nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa.